Taarifa hii imekuwa ni taarifa kubwa zaidi duniani baada ya kuonekana kuwa Tanzania ni moja kati ya taifa ambalo katika masuala ya utalii liko vizuri kabisa kufuatia na tuzo ambayo imeingia nchini Tanzania. Sasa kabla sijaendelea mbele zaidi kuweza kujua hiyo tuzo imetoka wapi na kitu gani ambacho kimechagiza mpaka kufikia wakati tuzo inazidi kuwa kubwa, imekuwa kubwa zaidi katika kuhakikisha utalii wa Tanzania unazidi kuwa mkubwa zaidi. Lakini kabla sijakwambia chochote, fanya kwanza usubscribe. Chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe, ukilibonyeza tu utakuwa ni moja kati ya familia na utakuwa umefanya vizuri zaidi. Taarifa hii inasema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amepokea tuzo ambayo Tanzania imeshinda kuwa eneo bora la utalii wa safari duniani kutoka kwa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Ashatu Kijaji, Ikulu ndogo ya Tunguu, Zanzibar, tarehe 5 Januari 2026. Tuzo hiyo imetolewa na taasisi ya World Travel Awards WTA yenye makao makuu yake jijini London, Uingereza huko. Unaona bwana. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vimeshuhudiwa zaidi na watu kuweza kupokea maoni tofauti tofauti, imekuwa ni sababu ya watu wengi kuweza kuona ni kwa kiasi gani taifa la Tanzania limeweza kujikita zaidi katika uwekezaji katika masuala ya utalii. Maana siku zote utalii unavyokuwa unafanyika, ushindi kama tuzo kama hii hapa inakuja kupatikana, ujue kabisa kuna kitu kikubwa ambacho kimefanywa. Katika hili imepongezwa zaidi Tanzania kuonekana kuwa katika uwezo mzuri zaidi katika masuala ya utalii na kuweza kuutambulisha utalii wa Tanzania duniani katika mataifa mbalimbali kote duniani. Hivyo basi hata mataifa mengine ambayo bado hayajapokea tuzo kama hii hapa ya heshima yana haki na wajibu wa kuweza kujifunza mengi zaidi kupitia utalii wa Tanzania, jinsi ambavyo safari zinavyozidi kufanyika zaidi na zaidi. Kwa hiyo maoni yako nawe pia ni kitu cha msingi zaidi. Unaweza ukatoa maoni yako kusema kwamba kitu gani ambacho unadhani kupitia maelezo ambayo umeyasikia hapa, unadhani kitu gani ambacho kikiendelea kufanywa zaidi na taasisi za utalii hapa katika taifa la Tanzania, tuzo hii au tuzo zijazo zitazidi kumiminika na kufika hapa nchini Tanzania, au sio bana? Lakini kuna kitu kingine ambacho ningependa tujadili kuhusiana na maendeleo na mafanikio makubwa ambayo taifa la Tanzania linazidi kuyapokea. Vipi wale ambao wanaobeza na kuonekana kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haishiriki vyema mambo ambayo yanaendelea nchini. Sasa kwa wale ambao wanazidi kubeza maendeleo makubwa ambayo yanafanyika, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hao ambao hawakubaliani na chochote kile ambacho kinachofanyika? Lakini ukiachilia mbali kufanyika, kila mtu anayo haki na wajibu wa kuweza kutoa maoni yake, ana uhuru wa kuweza kutoa maoni yake kwa mujibu wa katiba ya mwaka 1977. Unaona bwana, ni haki ya kikatiba kila raia kutoa haki yake bila kubanwa utu wake. Unaona bwana. Kwa hiyo unaweza ukatoa maoni yako na kusema kitu gani ambacho unadhani ni sahihi katika utalii wa Tanzania. Je, unadhani kwamba tulistahili zaidi ya tuzo hii hapa, au hii tuzo ambayo imeingia Tanzania ikupaswa iingie Tanzania? Kama ilipaswa ingie Tanzania, basi toa maoni yako hapo katika nafasi hiyo ya utalii. Na ningependa nirudie tena hii kwa sababu imekuwa ni bora zaidi ukarudia ukasikia tena. Inasema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amepokea tuzo ambayo Tanzania imeshinda kuwa eneo bora la utalii wa safari duniani kutoka kwa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Ashatu Kijaji, Ikulu ndogo ya Tunguu, Zanzibar, tarehe 5 Januari 2026. Tuzo hiyo imetolewa na taasisi ya WAT yenye makao makuu yake jijini London, Uingereza. Imetoka tuzo mbali kabisa kuweza kufika hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo inabidi tuweze kujipongeza kama Watanzania. Ni ushindi ambao Umeweza kutokea na ushindi huo haujatokea kwa bahati mbaya, bali juhudi na jitihada ambazo zilifanywa zaidi katika masuala ya utalii. Watu wameweza kupongeza kama hivyo, kuipongeza Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Watanzania inabidi tuwe na tuendeleze kitu ambacho kimekuja, na hata wale ambao wamejikita katika kuhakikisha wanafanya hivyo waweze kuhakikisha kila mmoja anafuata taratibu njema, na pia pongezi ziende kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu naye pia alichangia katika kuhakikisha anautangaza utalii wa Tanzania kimataifa zaidi ya kupitia The Royal Tour ta movie ambayo iliweza kuzinduliwa nchini Marekani, maeneo mbalimbali ya nchini Marekani. Basi ukiachilia mbali hayo na mengine mengi, usiache kusubscribe chaneli hii hapa. Ukisubscribe utakuwa ni moja kati ya familia yetu na utakuwa ukipokea taarifa kadha wa kadha, utakuwa wa kwanza kustream na kuweza kuwa unatoa komenti zako, lakini pia usahau kushare, kulike video hii. Hadi wakati mwingine, bye bye.